Tafadhali wanaohusika na kuandaa viongozi wetu, tafadhali naomba tukomboe wakati.
Naapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya TASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote ya kazi kwa mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, tabaka, jinsia au dini. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi tafadhali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Serikali ya Wanachuo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na wajumbe, Mheshimiwa Mwadili, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanachuo wote, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa Nafasi ya kuweza kusimama mahali hapa na kwa lengo moja tu la kuweza kusoma wateule. Kabla sijakwenda kusoma wateule, napenda kuwashukuru wanachuo wote kwa kunipatia imani kubwa kuweza kuwa rais wenu. Nitashirikiana nanyi bega kwa bega kwa ajili ya kuleta maendeleo katika chuo chetu hususan UWATASUBA. Lakini pia napenda kuwashukuru wagombea wenzangu ambao kura hazikutosha kwa sababu ya kampeni zilikuwa za amani, hakuna tukio lolote baya lilitokea. Lakini pia napenda kuhakikishia kuwa katika uteuzi wa baraza la mawaziri tutachagua viongozi makini wachapakazi ili kufanikisha na kufikia malengo ya sera tulizoziahidi wakati wa kampeni ili kufikia dira na dhima ya kituo chetu cha TASUBA. Tunatambua kwamba dira ya chuo chetu ni kuwa kituo cha sanaa na utamaduni Afrika chenye ubora uliotukuka. Lakini pia dhima ya chuo chetu ni kuzalisha wasanii, viongozi wa sanaa, wafanyakazi katika sekta ya utamaduni sambamba na kuzalisha kazi za sanaa pamoja na huduma za multimedia. Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kwa mujibu wa katiba ya UWATASUBA sura ya 4 kifungu namba 5 na kifungu kidogo cha kwanza A kinampa mamlaka Rais wa serikali ya wanachuo kumteua waziri mkuu, katibu mkuu, washauri na washauri wa rais. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa kikatiba, na waleta wateule wa nafasi hizi kwa ajili ya kula kiapo. Nafasi ya waziri mkuu mteule ni Michael Owen Haule. Katibu mkuu ofisi ya rais ni Jordan Katunzi Daudi. Kaimu katibu mkuu ofisi ya rais ni Tatu Ali Mndeme. Washauri wa rais wa kwanza ni Maximilian Ambrose Kundi. Wa pili ni Francisco Leonard Kasingela. Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba kuwaleta kwako kwa ajili waweze kula kiapo. Naanza na Michael Owen Haule.
Hati ya kiapo. Mimi Michael Owen Haule niliyechaguliwa kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanachuo UWATASUBA 22/23, ninaapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya UWATASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu Kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote na kazi kwa mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, jinsia na dini. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Jordanius Katunzi nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa rais wa serikali ya wanachuo wa TASUBA 2022-2023. Ninaapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya TASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote ya kazi kwa mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, tabaka, jinsia au dini. Ee Mungu nisaidie.
Mimi Tatu Ali Mdeme niliyechaguliwa kuwa msaidizi wa katibu wa rais wa serikali ya chuo wa TASUBA 2022-2023, naapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya TASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wanafunzi, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote ya kazi mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, tabaka, jinsia au dini. Mungu nisaidie.
Mimi Maximilian Ambrose Kundi niliyechaguliwa kuwa mshauri wa rais wa serikali ya wanachuo UWATASUBA 2022-2023. Ninaapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya TASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote ya kazi kwa mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, dini, tabaka, jinsia au dini. Mungu nisaidie.
Mimi Francisco Leonard Kasigaye niliyeteuliwa kuwa mshauri wa rais wa serikali ya wanachuo UWATASUBA 2022-2023, ninaapa kuwa nitaitumikia serikali ya wanachuo na jumuiya yote ya TASUBA kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa. Nitawaheshimu na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanachuo, wakufunzi na wafanyakazi wote wa TASUBA. Aidha, nitatekeleza majukumu yangu yote ya kazi kwa mujibu wa sheria za chuo na katiba ya UWATASUBA bila kujali itikadi, kabila, tabaka, jinsia au dini. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitoe shukrani zangu nyingi kwa kualikwa kuja kwenye shughuli hii adhimu ya kuapisha viongozi wetu wa serikali mpya inayoingia madarakani, lakini pia kushuhudia, sijaona lakini nadhani au itafanyika siku nyingine, kukabidhiana madaraka kutoka kwa serikali iliyomaliza. Kwa hiyo hongera nyingi sana.